Yo, what's poppin? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town, na hii ni Global TV na ku-update. Kama una kumbukumbu vizuri utakuwa unakumbuka kuwa siku si nyingi Harmonize alisafiri kuelekea Turkey ambako alikuwa na show yake siku ya tarehe 11. Of course tukaona kule alipofika alikuwa na mambo mengi sana ikiwemo kufanya shopping kwa ajili ya mpenzi wake Kajala. Vitu ambavyo alivinunua ilikuwa ni miwani, lakini pia alishare pete za diamonds ambazo ni za gharama sana ambazo alikuwa ananunua kwa ajili ya Kajala. Sasa leo kupitia kwenye Insta story ya Kajala akawa ameshare baadhi ya vitu ambavyo ameletewa na Harmonize kutokea huko Turkey, ambavyo baadhi yake ni vile ambavyo tuliviona Harmonize amevishare kule Turkey, ikiwa ni pamoja na hiyo miwani ambayo nimekuambia hapo. Harmonize naye kwenye Insta story yake naye akaona siwe kesi siwe dane, ngoja ashare mazingira ambayo ameyakuta nyumbani baada ya kufika kutokea Turkey. Ameshare chumba chake ambacho kinaonekana kimepambwa vizuri sana, na of course amekuta pia amewekewa matunda pale. Inaonekana Harmonize ni mpenzi sana wa matunda. Sasa video inayofuatia Harmonize akashare video hiyo hiyo ambayo inaonyesha chumbani kwake, huku akiisindikiza na caption inayosomeka "What I was crying for", kwamba hiki ndicho nilichokuwa nikikililia. Lakini baadaye akashare pia akiwa anacheka, emoji fulani ya kucheka sana. Baadaye sasa akashare video nyingine tena ambayo anasema "My little homie". Sasa watu wakawa na hoji sana kwamba labda ni Kajala ambaye amefanya vitu vyote hivyo. Baadaye Harmonize pia hajaishia hapo, akashare tena video nyingine ambayo inamuonesha akisikiliza wimbo wa Kasim Mganga, of course, na begani kwake kukawa kuna mkono ambao unaonesha ni wa kike kwa sababu umepakwa rangi vidole vyake, na ye mwenyewe anaonekana ni mtu mwenye furaha sana hapa kwenye hii video kama mnavyoiona hapo. Yes, huyu ni Harmonize na bila shaka huu mkono ni wa Kajala. Yes, don't get twisted, don't get nowhere. Mimi ni Kenneth wa Calvin Exclusive, tunaendelea ku have fun na mapenzi ya Harmonize na Kajala as usual, as normal. Usiache kutusubscribe hapa YouTube kama Global Online, Twitter tunapatikana kama Global Habari, lakini pia Instagram tunapatikana kama Global Online. Don't get twisted, don't get nowhere.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673 679 352 au 0747 900 904 au 0735 900 907 na 0755 900 905.